Serikali kubatilisha uamuzi wa kuendeleza elimu ya sekondari msingi katika shule za msingi na badala yake kuendeleza elimu hiyo katika shule za sekondari. Kulingana nao, shule za upili zina miundombinu bora ya elimu ya sekondari ikilinganishwa na shule za msingi. Mwanahabari wetu Barasa Boniface anaarifu.
Chama hichi cha walimu cha KUPPET kimenyoshea kidole cha lawama mwajiri wao tume ya TSC kwa kudinda kuwapa mikataba ya kudumu na badala yake kuwapa mkataba wa muda, hali ambayo wanasema tume hii inapaswa kubatilisha mambo na kuwapa mikataba ya kudumu.
Hii maneno ya internship ya sijui miaka 3, surely internship tena unaongezea, internship tena unaongezea miaka ingine tena, itakuwa ni vigumu sana. Tunaambia serikali ya kwamba hao walimu weka hao permanent, ndio wapate hiyo motisha, ndio wapate hiyo moyo ya kufanyia watoto wetu kazi.
Walimu wamekaa sana bila kuwa permanent, na tunasikia hata kama sio kwa masikio yote mawili, lakini tunasikia kwa sikio moja kwamba kuna watu ambao wanaajiriwa hasa hapa Samburu. Walimu wa internship wa Samburu waweze kuwa permanent, nao pia waweze kufanya kazi, kwa sababu baada ya kufanyiwa permanent wanakuwa motivated.
Aidha, walimu hao wanalalama kwamba wamehudumu kwa muda mrefu pasi kupandishwa vyeo, hivyo wakitaka mwajiri wao kuhakikisha kwamba walimu waliohudumu kwa daraja moja kwa miaka na mikaka wanaweza kupandishwa vyeo.
Hapa Samburu County ninajua mwalimu ambaye amekaa miaka 13 kwa job group moja peke yake. Mimi kabla sijakuwa katibu nilikaa kwa job group moja kwa miaka 11. Jamani, surely. Sasa hata kama ni pesa hatuna, na tunaona watu wengine kwa county government, kwa national government, kila wakati unasikia mtu amekuwa promoted, amekuwa amepandishwa cheo. Kwa nini si mwalimu?
Na haswa katika kiwango kile cha juu, kile tunaita D5. Katika Samburu tunaweza tukawa na mwalimu mmoja tu peke yake, na ili hali katika gatuzi zingine unapata wako na chief principal zaidi ya 10. Kwa hivyo haya tunaomba na kurai TSC kwamba wakati promotion zina endelea, hata Samburu iangaliwe kama kaunti zingine.
Kadhalika, suala tata la kuendelea kuhudumu kwa sekondari msingi katika shule za msingi, walimu hawa wametaka suala hilo kusitishwa na badala yake wanafunzi wa sekondari msingi kupewa hifadhi katika shule za sekondari.
Kama chama tunauliza serikali ya kwamba kuweka hii JSS kwa primary school ni kazi bure. Afadhali wapeleke kwa secondary schools, kwa sababu hapo ndio kuna maabara, hapo ndio kuna laboratories ya kufanya hii kazi. Otherwise ni kazi bure wanafanya huko na wanapoteza nguvu bure ya walimu ambaye hawajasomea ile kitu.
Personally, I would advocate for the JSS to move to the secondary schools, because in the secondary schools we have facilities like the laboratories, we have them there.
Ni lalama zinazoibuliwa na walimu hao na wanashikilia kwamba endapo mwajiri wao tume ya TSC itaweza kushughulikia lalama hizi, basi mazingira yao ya kufanyia kazi yatakuwa yanaboreka. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.